Je, unapokuwa mazingira ya nyumbani, unapokuwa peke yako, unamsifu Mungu? Unapokuwa peke yako, mazingira yako ya ibada ya moyo ikoje? Mazingira yako ya ibada ya moyo wako nyumbani ikoje? Unaweza ukaja hapo ukasifu na kuabudu kweli vizuri tu na machozi kutoka saa nyingine sawa, lakini je, ukitoka kwenye ibada hii ukarudi nyumbani, je, mwendelezo wa hiyo ibada ndani ya nafsi yako ukoje? Ndio maana Daudi anasema, e nafsi yangu msifu Bwana. Maana ya nafsi ni akili. Akili yako inapojengwa katika namna ya kumsifu Mungu, namna ya ibada ya kumpa Mungu sifa, maana yake hiyo akili ya huyo mtu itakuwa akili njema mbele za Bwana.
Amen.
Na hiyo Daudi alijua kwamba Mungu ili awe rafiki yangu, nionekane mbele zake mtu wa thamani, niwe na tabia ya kumsifu Mungu.
Amina.
Amen.
Na Daudi akawa na tabia ya kumsifu Mungu, iwe nyumbani kwake, iwe katika maisha yake, iwe hata wakati ametenda dhambi wakati ule, akaomba ile Zaburi ya 51 mpaka mwisho, anaomba rehema mbele za Mungu.
Amen.
Lakini jambo la kwanza ambalo Daudi alipendwa na Mungu ni moyo wa ibada, moyo wa kumsifu Mungu, moyo ambao hauna majuto. Wewe saa nyingine unakuja hata kanisani kwa kwazo hapa, wiki nzima umenuna, hamna ibada ndani ya moyo wako. Hata kama unaenda kanisani, ibada imeshakufa ndani ya moyo wako.
Amen.
Kanisani utakuja kutudanganya hapa, upo. Ndio Yesu akasema watu hawa wako pamoja na mimi kimwili, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Na sasa watu wa aina hiyo wako wengi leo makanisani, ambayo wanakuja mwili kanisani, lakini mioyo yao ama nafsi zao wameziacha nyumbani. Huyo hata akifanya ibada atakumbuka matukio fulani fulani kwenye ibada, hatakumbuka neno. Kwa hiyo nafsi yako ijenge katika namna ya kuwa na ibada. Ibada. Usijenge nafsi yako katika eneo la ibada tu kanisani. Jenga nafsi yako kuwa na ibada kutoka nyumbani kwako, katika maisha yako, unapotembea, unapokuwa nyumbani, unapokuwa kwenye ibada. Yaani tayari wewe umeshajitayarisha kwa ibada toka Jumatatu. Jumapili inafika, wewe uko tayari kwa ajili ya ibada siku zote.
Amina.
Amen.
Na hii ndio maana Daudi akasema, nataka nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu.
Yeah.
Na maana yake nini? Sio kwamba atakaa hapa anaamkia hapa kila siku, anakesha. Saa ngapi ataongoza taifa la Israeli? Saa ngapi atapanga vita taifa la Israeli wakati huu? Maana ya ile neno ni kwamba ndani ya moyo wake atakuwa katika madhabahu ya ibada kutoka ndani ya moyo wake muda wote, akiwa vitani atakuwa kwenye ibada.
Amina.
Ndio maana alifanya ibada wakati anampiga Goliati jiwe la uso. Akamwambia, wewe unanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, jeshi la Israeli uliowatukana.
Amen.
Amina.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kwa nini alisema vile? Alikuwa na moyo wa ibada ndani ya moyo wake toka akiwa anachunga kondoo.
Amen.
Sasa sisi tukija hapa muda mwingine ndio tunaandaa ibada hapa. Tuko hapa ndio tunaandaa ibada. Nyumbani kwako hujawahi andaa toka umekuja hujawahi andaa.
Sema tukuone baba.
Ndio maana muda mwingine mtu anakuja ibadani yuko mchovu, ameshachoka, hata ufanyeje haelewi kinachoendelea. Kwa sababu hajafanya maandalizi toka kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbona unafanya maandalizi ya kusuka? Jumamosi ikifika ushafanya maandalizi ya kusuka. Ijumaa umeshafanya, kama unataka rasta umeshashuka toka Alhamisi.
Mm.
Lakini ibada unakuja tu kuandalia hapo. Jamani tuimbe tusimame, tunasimama mnalazimisha. Tunasimama. Tupige makofi. Unafanya hivi. Ibada yako hamna.
Amina.
Weka ibada mbele za Mungu toka kwako.
Amen.
Amen.
Andaa hii kutoka huko.
Amina.
Usituletee taabu hapa.
Amen.
Hapa tukishakuja ni tunaenda kwenye mfereji.
Amen.
Amen.
Maji yanabubujika.
Amina.
Shughuli ulishairahisisha toka nyumbani.
Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Amen.
Na hiyo ndio ibada inayombariki Mungu. Na hiyo ndio ibada ambayo Tayari wewe umeshachochea kuni toka nyumbani kwako.
Amen.
Chochea kuni zako mapema.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Chochea kuni zako mapema. Andaa akili yako kwa ajili ya ibada. Ibada moja pekee mbinguni ya watu tutakaoenda kufanya ile siku ya mwisho ni ibada ya kusifu. Hakuna kutoa sadaka huko. Lakini hizi tunazofanya hapa duniani sasa hivi, tunatoa sadaka, tunahubiri neno, tunaombea, tunaombewa, sio?
Amen.
Yote haya ndio inaandaa moyo wako kwa ajili ya ibada ya baadaye milele mbinguni.
Amen.
Sasa na wewe jitahidi kufanya mazoezi ya kutengeneza moyo wako kwa suala la ibada kutoka nyumbani. Kwa vile ibada, tunapozungumza habari ya ibada kubwa zaidi tunazungumza kuabudu, kusifu, kumsifu na Mungu. Kwani uhai wako ulionao, unajua ngoja kwambie, nikiwa na gari langu nikaizima nikaiacha pale, sio? Kuna mtu anaweza kufungua?
Amen.
Si mpaka mimi nije nifungue ndio niingie ndani niwashe, ndio inanguruma.
Amen.
Ikiwa pale imekaa saa nyingine mbovu, wewe utajua eh? Kwa hiyo mwenye ufunguo ndio anayefungua gari na ikafanya. Nani mwenye ufunguo wa uhai wako? Eh? Usiku si unalala, akiacha kukufungua asubuhi inakuwaje? Tunasema amefanya. Sasa huyo Mungu mheshimu, mpe sifa za moyo wako, mwabudu kutoka ndani ya moyo wako, ili atengeneze mazingira yako ya ushindi katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie kitu kingine. Watu wengi wanahitaji kuombewa katika maombezi, si ndio jamani?
Amen.
Ni vizuri, lakini ngoja nikwambie, ukitengeneza mazingira ya moyo wa ibada ndani ya moyo wako, sio uhitaji hata kuombewa. Yaani ugonjwa na shetani wake aliyowatuma wote, kwa sababu moyo wako una ibada, umeshamkaribisha Mungu ndani ya moyo kwa ibada yako. Dakika mbili nyumbani kwako wewe mwenyewe unamfukuza na harudi.
Amen. Amen. Amen.
Shetani anakurudia rudia kwa magonjwa na nini, kwa sababu leo umefurahi, kesho umenuna.
Amen.
Leo umefurahi, kesho umenuna. Leo umechangamka, una uso uliochangamka leo, unapenda ibada, unataka kumsifu Mungu. Kesho ukiambia sifa, unasema leo sina muda. Una muda. Utahangaishwa na hawa jamaa. Lazima utengeneze utaratibu wewe wa kumsifu Mungu, wa kutengeneza ibada ndani ya maisha yako. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Baada ya kusema haya, naomba nimalizie hapa, naomba usimame. Tumalizie hapa tu. Kwa nini? Siku nyingine tutafundishana tu, maana siku zipo, lakini siku ya leo ni kwa ajili ya hilo.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru
Bwana Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo.
kwa ajili ya jioni ya leo. Moyo wangu uwe moyo wa ibada siku zote za maisha yangu, nikuabudu, nikusifu, nikutukuze kwa uhai wangu, kwa maisha yangu, kwa mwendo wangu, kwa namna ninavyolala na ninavyoamka.
Moyo wangu uwe moyo wa ibada siku zote za maisha yangu, nikuabudu, nikusifu, nikutukuze kwa uhai wangu, kwa maisha yangu, kwa mwendo wangu na namna ninavyoamka.
Hata siwezi kukusimulia na kuwasimulia wengine, kwa sababu ninalala alafu ninaamka, ni kwa neema yako.
Hata siwezi kukusimulia na kuwasimulia wengine, kwa sababu naamka kwa ajili ya neema yako.
Naomba nitengenezee moyo mpya wenye ibada toka siku zote za maisha yangu, niwe na moyo huo wa ibada kwa jina la Yesu, Amen.
Naomba nitengenezee moyo mpya kwenye ibada toka siku zote za maisha yangu, uwe na moyo wa ibada kwa jina la Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.